وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, taban khutba ambayo kwamba tuliopewa ni khutba ambayo kwamba ni nzito, ni khutba ambayo kwamba iko na abaadi nyingi sana, falsafiyan wa ilmiyan wa ijtimaiyan, katika nyanja nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri ndugu yetu Sheikh Uthman. Thaniyan, pia kilma ya ndugu yetu Sheikh Haji pia ni kilma ambayo kwamba mufida, angani wajiza. Mwenyewe anasema khairul kalami ma qalla wa dalla, bora zaidi ya maneno ni yale ambayo kwamba yanakuwa ni machache lakini yakawa yanajulisha. Na hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika miujiza ambayo kwamba aliopewa ni kwamba amepewa muujiza wa kuwa na maneno mafupi lakini ambayo kwamba ina maana pana sana, ambayo kwamba inaitwa jawami'ul kalim. Nasema u'titu jawami'al kalim. Jawami'ul kalim, ulama wanafasiri ya kwamba maneno mafupi ambayo kwamba yana maana ndefu. Mathalan, nakuja tu hadithi la darara wala dirara, bas. Alafu sasa nenda kasome kwenye vitabu vya alqawaid alfiqhiyya, wametoa masaili mangapi katika la darara wala dirara. Inakuja hadithi innama al-a'malu binniyat. Basi msikilize Imam Shafi anapokuambia kwamba kuna zaidi ya masaili 150 ya kifiqh ambayo kwamba yapo kwenye innama al-a'malu binniyat wama ila dhalik. Yaani kwa mfano ukisoma kwenye ilmu ya alqawaid alfiqhiyya, zile kanuni za alqawaid alfiqhiyya utafikiri kama miujiza vile, kwa sababu unajua Qur'ani ishakoma kuteremka kwake na aya zake ni mahduda, hadithi zishakoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam ankufa, lakini masaili ambayo kwamba yanahusiana na sisi binadamu bado inaendelea. Sasa hukumu hizi mustajadat, mambo yanayozuka mapya, hukumu zake unazipata wapi? Ndio maana ikawekwa ilmu ya alqawaid alfiqhiyya. Na ala fikra alqawaid alfiqhiyya na usul alfiqh ni vitu viwili tofauti. Qawaid alfiqhiyya mbali, usul alfiqh mbali. Sasa ukisoma zile alqawaid alfiqhiyya, soma al-Ashbah wa Nadhair cha al-Imam Suyuti mfano tu, alafu usome zile kanuni fupi fupi tu, alafu soma shuruhi zake. Sasa mtu anaposherehesha maneno la dharara wala dirara, peji 70 ama 80 ni kama miujiza. Sasa hii ni katika miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika miujiza ya Qur'ani ni kwamba Qur'ani unakuta aya fupi maana yake ni pana. Qur'ani imepewa muujiza wa ijaz, ufupi katika ibara lakini upana katika maneno. Ndio tofauti ya Qur'ani na vitabu vilivyotangulia, Taurati na Injili. Unakuta kitu kinaelezwa kwa upana, lakini kwenye Qur'ani imekuja kwa ijaz. Hii ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, na nimalizie sababu wakati umesonga. Mmoja katika ikhwa, nafikiri ni jana majuzi usiku, aliuliza swali, nitawaambia ile jibu ambalo kwamba alomjibu, alafu kisha tutahitimisha kalima yetu. Aliuliza swali akaniambia, kuna bwana mmoja katika watu ambao kwamba wenye mitizamo ile ya lazima watu wote wafuate mwezi wa Saudia, lazima. Unajua sisi hatumkatazi mtu kuwa na msimamo wake wa kifiqh, sisi hatukatazi mtu, lakini shida iko kwenye kulazimisha watu kwamba lazima ufuate kitu fulani. Sisi hatukatai ya kwamba katika alfiqhu alislami ya kwamba almadhahibu thalatha, madhhab ya Imam Abu Hanifa, madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, ni kwamba mwezi popote utakapoonekana watu wafunge. Sisi hatukatai, si wajinga hivyo, yote tunajua. Angaa kitu kimoja tu ndio hakiko kwenye alfiqhu alislami, mwezi wa Saudia hakiko hicho. Sasa hapa ndipo mizozo mara nyingi inakuja. Leo baadhi ya ikhwa huwa wananifuata wananiuliza, ndio mbona nyinyi mashehe si hatuelewi? Mbona tunasoma katika fiqh kwamba jumhuri ya madhehebu haya matatu wao wanasema mwezi popote utakapoonekana, mbona nyinyi wanasema lazima watu wafuate mwezi wa kimwandamo? Hatujasema lazima, hakuna alosema, isipokuwa hata ukisoma Kwamba hakuna mwezi wa nchi fulani peke yake. Ushahidi wa hivyo kwamba hawa ikhwa kwamba lazima mwezi wa Saudia, mwezi ukionekana Bangladesh hawafuati. Kuna kipindi mwezi unaonekana Mali, Saudia bado hujaonekana, hawakufuata mwezi wa Mali. Sasa hapa ndio shida inapokuja. Hakuna mmoja katika fuqahai alosema lazima umfuate mwezi wa pahali fulani, hakuna. Kuna mwezi wa pahali popote huko. Hata shekhe letu, mwalimu wetu Sheikh Said Ali Hassan, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, mudiri wa markazi ya Ikhlas Gongoni kule Malindi Kenya tulikosoma, ameandika kitabu chake anakiita Hal ru'yatu baladin wahidin tajmau jamia albiladi au takfi jamia albiladi, unwani kama hii. Je, mwezi mwandamo mwezi wa mji mmoja peke yake lazima kwa miji yote? Mwanzo wa kitabu ameeleza hii nukta. Tuko vizuri sana. Sasa yule kijana aliuliza, niambia kuna bwana mmoja tulijadiliana naye usiku kuhusiana na kadhia hii, basi nikajadiliana naye, nimeenda vizuri, lakini kuna swali ameniuliza limenitatiza, nimeshindwa kulijibu. Kama ni ustadhi, sio kama kijana mchocho, ni mwalimu. Akaniambia, nikamuuliza swali gani? Akaniambia aliuliza, nyinyi munenao ya kwamba mwezi mwandamo, ya kwamba watu wafunge Arafa kuhusiana na kulingana na mwezi wa pale pahali. Si tunaelewana? Nyinyi mnaosema hivyo, je, Arafa ni ngapi? Yaani Arafa zaidi ya moja? Mbona watu wanasema jana, nyinyi mnafunga leo? Akamuuliza pia hivyo hivyo au vivyo hivyo kwenye Ramadhani, nyinyi mwanenao ya kwamba kila watu wafunge na mwezi wao. Lailatul Qadri ngapi? Lailatul Qadri moja sisi tufahamu, ama Lailatul Qadri ngapi? Sasa swali hili ndilo ambalo kwamba nataka tufahamiane vizuri sana. Swali hili mabwana, kama hujasoma mantiki, kama hujasoma logic, huwezi kulijibu. Utazunguka, utakurupuka, huwezi kulijibu kama hujasoma nini? Hujasoma mantiki. Ndio maana ulama walipokuja katika masaili ya kusoma mantiki, falsafa, logic, wakakhtalifiana, si ndio? Mmoja katika ulama asema والخلف في جواز الاشتغال به على ثلاثة أقوال، فابن الصلاح والنووي عرض، وقال قوم ينبغي أن يعلم، والقولة المشهورة الصحيحة جوازه لكامل القريحة ممارس السنة والكتاب ليهتدي به إلى الصواب. Kauli tatu, lakini kauli ambayo kwamba yenye nguvu katika kusoma falsafa ati logic mantiki ni kwamba inafaa, lakini kwa mtu ambaye kwamba ashasoma tauhidi, soma Qur'ani na Sunna. Sasa katika mantiki kuna kanuni moja wanaita, kuna kitu ambacho kwamba wanakiita mafuhumi na kuna kitu kinaitwa misdaq. Tuelewane vizuri sana. Kuna kitu kinaitwa mafuhumi na kuna kitu kinaitwa nini? Misdaq. Tukizungumza insan, insan ni binadamu. Insani ni mafuhumu, yaani mafuhumi ni nadharia ambayo kwamba iko ndani ya kichwa, lakini katika uhalisia kuna vitu ambavyo kwamba vinawakilishwa na ile nadharia ambacho kwamba ndio misdaq wanaita. Sasa tunapozungumza insan, nadharia ambayo kwamba iko ni mafuhumu, lakini katika uhalisia hakuna kitu kinaitwa insan. Kuna misdaq, yaani kuna kitu ambacho kwamba kinawakilisha hii nadharia ya insan. Sio tunafahamiana? Hapo kuna kitu kinaitwa insan, yaani kuna mtu anaitwa insan? Hakuna. Kuna Muhammad, kuna Ibrahimu, kuna nani? Sasa nyinyi ndio masadiki, subhanallah, yaani ndio kitu ambacho kwamba kinasadikisha hii nadharia ya insan. Sasa mafuhumu inakuwa ni kitu kimoja, lakini katika masadiki zinakuwa ni vitu vingi. Insan ni nadharia moja, lakini katika misdaqi wewe insani, yule insani, yule insani. Kwa hivyo tunapozungumza Lailatul Qadri ni mafuhumu, lakini katika uhalisia ukotokea sasa inalingana na pahali penyewe penye uko. Kwa hivyo zaidi ya moja ndiyo zaidi ya moja, kwa sababu Lailatul Qadri ni mafuhumu, alafu katika kutokea ni misdaqi. Zaidi ya moja ndiyo zaidi ya moja. Tukija kuzungumza kwenye masala ya Arafa, kuna vitu jamani Sehemu yenyewe ambapo kwamba watu wanaenda kusimama, alafu kuna Arafa, kile kisimamo chenyewe cha Arafa, alafu kuna Arafa kwa maana zaman, kwa maana ya zama. Sasa Arafa bimaana makan, wenye nayo ni watu walioko Saudia peke yake. Arafa bimaana ile qiyam, walionayo ni mahujaji peke yake. Arafa bimaana zaman, kwa maana muda mtukufu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaturuku waja wake, hii wanayo watu ulimwengu wote. Kwa hivyo zaidi ya moja, ndiyo zaidi ya moja. Sisi tunafahamu vizuri sana, kwa sababu watu walioko, unajua watu walioko kule Maka hawafungi siku ya Arafa. Siku ya Arafa yaani si mustahabu, haipendekezwi kufunga, wanafaa wale ili wapate nguvu ya kufanya adhkar na nini katika mawqif. Wanaofunga ni walioko nje. Sasa kuna baadhi ya watu wanafikiria ile siku ukifunga watu wanasimama, yaani unaungana nao katika somo, mnashirikiana, wala hawafungi. Kwa hivyo hakuna mshikamano wala hakuna, na vitu viwili tofauti. Arafa ilikuwako kabla ya nini? Kabla ya kufaradhishwa hija. Sasa kama kuna mfungamano baina ya vitu viwili, alikuwa akifunga vipi Mtume kabla ya hija haijakuwako? Sisi tunafahamiana vizuri sana. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo kwamba lazima tuvifahamu. Kufunga kama kufunga ndio Arafa zaman, ambayo kwamba sasa kila watu kulingana na nini? Kulingana na mwezi mwandamo wao, kwa sababu ingekuwa mmoja siku ile watu wamesimama, watu wengine wangekosa fadhila, kwa sababu kuna watu wengine wale watu wasimama kule sehemu zingine ni usiku, itakuwaje? Huku kwetu Tanzania, lakini bwana sawa. Je, sheria zimefungamana na sehemu kinyume na sehemu nyingine? Sheria ya Uislamu ni alamii, ni kitu international. Tukizungumza kanuni hapa ni kanuni ya kimataifa. Yaani tunachowaambia nyinyi hapa, tunawaambia Waislamu wote walioko Amerika, walioko wapi, walioko wapi, haya maneno yanahusu. Kwa hivyo ukituambia kwamba tuzungumze na watu wa Dar es Salaam, hakuna ukanda katika sheria. Ikhwani, maneno mengi na nimetoilisha sana, nimepewa dakika 5 ishazidi, lakini Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Maadhiratan kwa kurefusha, nafikiri leo ni msamaha, mtakuwa mmenisamehe.